Yes, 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 yes.
Una lipi la kuambia Watanzania ambao hawajaja kupata burudani kama hii?
Hata kama ameangalia kwenye ving'amuzi vile vile tunawapongeza vile vile wameangalia. Sio mpaka kuja uwanjani. Kikubwa leo ni siku ya weekend, ni siku ambayo Watanzania tunahitimisha, ambapo siku ambayo ya kufika kilele cha robo finali. Leo tumefurahi, tuko vizuri, tunarudi nyumbani kwetu, tuko kifua wazi na tutatemea vizuri. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao walioangalia kwenye runinga, basi vile napongeza, na tulokuja uwanjani vile tunawapongeza wote, ni Watanzania wote wamoja. Kikubwa ni ushindi, timu ipate ushindi vizuri kufika hatua ya robo finali kuwa nafasi ya kwanza.
Unazungumziaje kiwango cha man of the match wa leo? Namzungumzia Clement Mzize.
Mimi niseme kwamba Mzize sio mtu ambaye ni ambaye wa kubeza. Mzize hii ni Mzize kupata man of the match ni kawaida yake. Sio mara kwanza kuwa kwenye timu ya taifa au sio mara kwanza kuwa ni Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo nimpongeze, kapata man of the match, ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri na ambapo amefunga magoli mawili, tumemwona uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo nimpongeze kwamba hii ni halali kwake. Hakuna kitu ambacho alipoteza mechi ya leo. Kaonesha nia mzuri kujua kwamba yeye Mtanzania anapongeza Tanzania kuwa kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo nimpongeze sana Clement Mzize. Waarabu na wada. Ndio hivyo.
Afisa habari na mawasiliano wa Young Africans ALLY Kamwe amesema kuwa kwamba thamani ya Mzize imeongezeka kufikia bilioni 8.
Mimi niseme ni sahihi. Mimi niseme katika kama bilioni 8, mimi nasema tuongeze moja iwe 9.
Sio 10.
Tuongeze moja ingine iwe 9. Hiyo nyingine baadaye tena akifunga tuongeza nyingine. Kwa hiyo mimi nisema ni thamani yake aliyosema bilioni 8, basi tuongeza moja tukwa bilioni 9. Kwa hiyo haina thamani ya Clement Mzize, Clement Mzize Sanga ni thamani yake kubwa. Na ndio maana Waarabu mpaka sasa hivi wanaumiza kichwa kuhusiana Clement Mzize. Mzize alisema sawa, mimi niko tayari kuondoka, lakini kwamba niangalie na mimi ankara yangu ambayo nalipwa mshahara, sababu Mzize anataka kuongeza kidogo kwa mshahara ili kaende juu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama bilioni 8, mimi naongeza moja ile bilioni 9 ili akiondoka, hawa akaondoka kwenye kipengele kizuri na mshahara kule apewe kima cha chini, si chini ya milioni 150 apewe kwa Arabu. Ndio nahitaji.
Kwa hiyo ni rasmi kabisa kupitia michuano ya CHAN, Clement Mzize ndo mchezaji ghali wa Tanzania.
Mimi na imani asilimia kwa mchezaji hali, sababu kwa Tanzania hakuna zaidi ya Clement Mzize. Hakuna uwezo kumfanisha mchezaji aina yote. Mchezaji ambaye mpaka sasa hivi anachunguliwa na vilabu vingi bara la Afrika. Kwa hiyo tuseme kwamba hii ni unajua huwezi kupoteza dodo. Unapoona dhahabu iko mbele usipige teke. Dhahabu ukiona mbele ipokee kwa mikono miwili. Kwa hiyo niseme hii ndio zawadi yake Clement Mzize, kwamba ni mchezaji ambaye anachukuliwa na vilabu barani Afrika ambaye mwenye gharama nyingi kushinda mchezaji anayote Tanzania hii. Niseme hata Afrika Mashariki kibaadhi kiujumla.
Kwa Young Africans nyie mmeridhia kabisa kumuuza Mzize.
Mimi nimalizia kwa mimi upande wangu mimi nimalizia. Sababu unajua mchezaji sio unang'ania klabu kimoja. Lazima uende kidogo uangalie maslahi ya timu pembeni. Kwa hiyo mimi nikiondoka, mimi nampa baraka zote, aende kwa mikono miwili ili atutimishe sisi wa Tanzania kujua kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri na zaidi ya huyu mwingine atatokea zaidi ya Clement Mzize. Kwa hiyo mimi niseme nampongeza, nampa mikono miwili Clement Mzize.
Yale mambo ya Young Africans mnazuia wachezaji, hamtaki kuwauza, mmeacha siku hizi.
Hapana, si hatujazuia. Yaani kwamba si hatujamzuia. Sisi tulisema kwamba baraka za Mzize tunampa. Mzize alihitaji ile ankara yake ambayo anapewa mshahara. Kaja mshahara kilikuwa kadogo. Kwa hiyo alikuwa kanahitaji kidogo atingishe ili kawe kakubwa. Kwa hiyo niseme kwa upande sisi pesa ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwa kile kidogo atingishe ili apate mshahara mkubwa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mchezaji aondoke tu ghafla. Sasa tumzii mchezaji, tumeuza wachezaji wengi. Sisi ndo Yanga tunauza wachezaji wengi.
Bana, ngoja tumsaidie bwana Maki.
Tuliuza kina AZIZ KI, wachezaji wengi tumeuza.
Sawa, sahihi.
Sawa. Clement Mzize thamani yake ni kubwa mno. Tuambie wale wote, nisikilize, tuambie wale wote wanaotamani Clement Mzize aondoke.
Kwa Tanzania kwa sasa.
Tuambie kitu kimoja, msitufokee. Hamjamtoa nyinyi kwenye bodaboda kumleta uwanjani kuwa rulu ya taifa. Tuacheni tena mkae kwa kutulia. Clement Mzize itakapowapendeza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans watamuuza, itakapokuwa imekuja pesa ya kutosha. Clement Mzize sio mchezaji wa shilingi 3000 she. Clement Mzize ameandaliwa, ametengenezwa, ametolewa mbali. Katoka kwenye boda boda mpaka kuwa star, man of the match katika mchezo wa leo. Wewe nani unatupangia? Kwa msitufokee, mwacheni Clement Mzize, thamani yake iendelee kupanda. Na nimpongeze sana Engineer Hersi kwa sababu kama kuna biashara ilitakiwa kufanyika, aliona kwamba wasubiri kidogo kwa sababu bado tuna michuano ya CHAN.
Hawa ndio wachezaji ambao wanatakiwa kujitolea kwenye timu ya taifa, sio yule mchezaji ambaye amekuja anafika hapa anataka kwenda kambini kule kwenye pre-season na kata anajua kabisa taifa linamtegemea yeye. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wetu, ikitokea biashara atafanya, nimpongeze kwa kufunga magoli kwa siku ya leo.
Sasa inaonekanika kuna mkanganyiko kati ya mawakala wa Mzize pamoja na Young Africans. Young Africans wao mpaka sasa hivi wamesema washapokea ofa kutoka Al Masry pamoja na timu kutoka nchini Qatar, lakini mawakala wake Mzize wao wanataka wapate hela nyingi kuliko Young Africans. Young Africans wao wanasema wanahitaji kupata hela nyingi kwa sababu Mzize wamemtoa kwenye boda boda mpaka sasa hivi anatambulika na taifa mpaka Afrika duniani kote. Nyie kama mashabiki, huu mkanganyiko unaoingia hamuhisi kwamba unaweza kuwa unamvuruga Mzize?
Kwanza hakuna mkanganyiko, niwaeleze kitu kimoja. Shida ya mawakala wa sasa hivi, na niwaombe wachezaji wahakikishe kwamba wanaenda sawa na vilabu vyao, kwa sababu mawakala wengi wa sasa hivi ni tamaa. Wewe from nowhere hujamjua Clement Mzize, unakuja unataka kutupanda kichwani. Usitofokeshe, hujui katoka wapi mchezaji huyu. Kwa hiyo kama wakala anakuja kutaka afanye ya kwake, muache mchezaji. Hakuna mchezaji mwenye nidhamu ya juu na mchezaji mwenye heshima kama Clement Mzize. Clement Mzize anajua engineer kamtoa wapi, anajua viongozi wa Yanga wamemheshimisha kwa kiasi gani mpaka kufikia hapo, na bado anaendelea kutamani afanye makubwa zaidi. Kwa hiyo viongozi wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanaangalia maslahi yake yeye pia na maslahi ya klabu. Sio wewe from nowhere umetoka tu huko unasema Mzize auzwe kwa hela iliyotoka. Baba, kaa kwa kutulia. Hata wao wanatamani kuona anapata fedha nyingi. Hata wao mfano mdogo nikupe kuhusiana na Fei. Fei thamani yake ilikuwa watu wakaweka hela, lakini akaambiwa tulia kwanza, imekuwa imefikia hatua mpaka klabu ya jirani inataka kutoa milioni 800 kwa ajili ya kumpa mchezaji. Wewe uone kwamba thamani ya mchezaji inaendelea kupanda? Wote tunaona. Kwa hiyo mwacheni, bado yuko kwenye jukumu la taifa, aendelee kulipambania taifa. Umenielewa bana? Kwa hiyo nyinyi mnaotamani kumuona Clement Mzize anaondoka, tuacheni kidogo, tuko kwenye majukumu ya chani. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona bango hilo hapo, anatamani sana kuona vijana wake wanafanya kazi kubwa zaidi.
Kwa hiyo lile goli la mama limepitia kwako sasa hivi, sio kwa msemaji.
Goli la mama ninalo humu. Nyinyi watoto wa Mbagala msikwapue mkoba huu.
Una wewe.
Una goli la mama huu.
Kwa hiyo Taifa Stars leo wameondoka na shilingi ngapi leo?
Taifa Stars, mimi niliahidi kununua goli. Niliahidi kununua goli moja shilingi 50,000. Si ndio uwezo wangu? Kwa hiyo Clement Mzize na wenzake saa hizi hapa nikitoka hapa na kwenda kupeleka 100,000.
Pana 100,000.
Naenda kuikabidhi kwa Msigwa, awapatie wachezaji wote. Hata kigawa na 1,000 moja nimenunua mimi. Goli la mama.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Natamani kumuona Clement Mzize anaondoka. Tuacheni kidogo, tuko kwenye majukumu ya chani. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona bango hilo hapo, anatamani sana kuona vijana wake wanafanya kazi kubwa zaidi.
Kwa hiyo lile goli la mama limepitia kwako sasa hivi, sio kwa msemaji.
Goli la mama ninalo humu. Nyinyi watoto wa Mbagala msikwapue mkoba huu.
Una wewe.
Una goli la mama huu.
Kwa hiyo Taifa Stars leo wameondoka na shilingi ngapi leo?
Taifa Stars, mimi niliahidi kununua goli. Niliahidi kununua goli moja shilingi 50,000. Si ndio uwezo wangu? Kwa hiyo Clement Mzize na wenzake saa hizi hapa nikitoka hapa na kwenda kupeleka 100,000.
Pana 100,000.
Naenda kuikabidhi kwa Msigwa, awapatie wachezaji wote. Hata kigawa na 1,000 moja nimenunua mimi. Goli la mama.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.